Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yenu mko poa? Na mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijue na nyinyi. Leo nimekuja kuwaonesha ile dawa. Nimechukua dawa, picha tu ya dawa, video ya dawa. Ile dawa niliwakubalia nitawaonesha ya visusu, ile Elba niliwaonesha kunywa mgonjwa, mzazi mwenye kutaka maziwa, mzazi mwenye ana maziwa. Nakuja kuwaonesha gisi utapopaka, utatia mafuta ya vaseline na zaituni kwa kupaka upate shebo. Lakini natoa video ya Mkiswahili na ya Mkirundi. Hii naichukua ya Kiswahili, sawa, nitatoa ingine ya Kirundi. Ndio hii naona hii Elba mnaijua, sio ya mara kwanza nawaonesha. Nilisema kwa kuhusu mzazi na mgonjwa, nikasema nitakuja kuwaelezea kwa kuhusu kama unataka shebo tu, unataka matako tu, hautaki kunywa, unataka kutumia kupaka. Na kama unataka kutumia kupaka na kunywa, hakuna shida. Ushabiona? Hii utaikunywa asubuhi, utachemsha maji, unatia, unapika maji, unakunywa, wala unatia maji ya baridi, unaacha nusu saa, unakunywa. Na hii ni unaweza kutia mkinju, unakuwa nakunywa nusu nusu maji ya baridi, na unaweza kupika, unaikunywa kwa siku. Hii utaikunywa siku 2, unaipika mara pili ukitaka kutumia kunywa. Ukitaka sasa utumie kupaka na kunywa, hii ni ya unga Elba imesagiwa, kini hapa kwenye hii nyumba wakusaga vizuri. Kama unasaga inabaki hivi, uhakikishe usage ikuwe hivi, ikuwe unga. Sasa hii unga ukishaisaga inakuwa hivi, umeshaiona? Ukisaga inakuwa hivi, hawa wakusaga vizuri. Ukishaisaga inakuwa hivi, kinyo utafanya nini? Unachukua vaseline, njoo hii. Hii ni vaseline. Yaani nimetoa tu mfano lakini ni vaseline, unaona kama ni vaseline. Hii ni ya babebe ya kupaka watoto. Hii ni vaseline. Mfano njoo hii vaseline, unachukua kama kiasi ya ubu butatu, unafuatana na uwezo wenye uko nayo ya vaseline. Kama una vaseline ndogo, unaweza kuchukua ubu butatu unachanga na haka ubu butatu wa kujaa, ubu butatu wa kujaa unachanga na vaseline. Ubu butatu wa vaseline wa kujaa unachanga na hii pudre. Unachukua aka kakujaa mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni aka kakujaa na hii pudre kiasi njoo hiki, unaona kiasi ni nusu ya kijiko, unachanga, unavichanga mixi, kisha unakuwa unapaka kila siku kwenye matako yako. Ukitaka ipsi unapaka kwenye ipsi, ukitaka matako yenyewe unataka kwenye matako unapaka, sawa. Yani hapa nimetaka kuwaonesha pudre ya hii ni mbegu. Unaweza kusema mimi nataka kunywa na kujipaka, hakuna shida. Hii ndiyo ile dawa nilikuelezea ya visusu. Ukitaka kutumia dawa ya asili ya visusu, njoo hii, na mimi naitumia hii, naitumia kabisa. Mimi sasa nilipataka mashini nikasaga ikakuwa unga kama hivi, njo nachanga vaseline, haionekani. Nikitia na mafuta ya zaituni haionekani. Mimi napaka kama kawaida, kama vile mafuta ya mgando, tako linakuja taratibu. Njo nilikuwa nawafikishia leo kwa kuhusu Elba, inaitwa Elba kwa Kiingereza wanaita fenega. Fenega njo hii Kiingereza. Waingereza watanikosoa kama nimeongea vibaya. Elba mkiarabu njo hii. Kunywa sawa, kupaka sawa. Narudia tena, kunywa sawa, kupaka sawa. Hii ni ya kupaka, ya kusagiwa. Hii hawezi kupaka, hii hawezi kupaka. Ukitaka kupaka, unaweza kutia maji siku 2, unasaga mashini. Ukishasaga mashini, unachanga na vaseline, yote inaendana tu. Lakini hii hautatia maji, ni hii unachanga na vaseline na zaituni unapaka. Sasa wewe kama uko kwa Mwarabu ukiiona usiiache, kama unataka matako na kama unataka kunenepa mwili mzima sehemu yote utaikunywa. Ndio.
Ndio hivyo, nawapenda sana.